Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, nikukaribishe sana katika kipindi chetu cha leo. Nimekuandalia vitu vizuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya site leo tupo na Knauf Gypsum Tanzania. Hawa ni wauzaji wa gypsum board nzuri kabisa, lakini pia watakupa unga bora wa skimming unaitwa finish bora, na utapata mifumo mizuri ya kufunga gypsum na kufanya partition kwenye nyumba yako, mifumo ya chuma. Mambo yote hayo yanapatikana Knauf Tanzania. Na pia kwenye site tuweza kuona jengo zuri ambalo limefanyiwa finishing ya kutumia gypsum. Kwenye fahari ya nyumba tunaongelea kitu kizuri sana leo. Tunaangalia nyumba ndogo lakini imefanyiwa finishing nzuri sana kuhakikisha kwamba unapojenga nyumba sasa hivi uweze kufanya vitu gani ili nyumba yako ionekane ya kisasa. Karibu kipindi cha leo ni kizuri, niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv. Pia tembelea kwenye social media zetu, andika EAST Africa TV, Twitter pamoja na Facebook. Lakini tembelea kwenye akaunti ya Instagram, andika basilisa_john, toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha leo. Karibu sana katika kipindi cha Ujenzi. Siku ya leo nimekuandalia vitu vizuri sana kutoka Knauf Tanzania. Hawa ni wazalishaji wa bodi imara sana za gypsum, na pia ni wazalishaji wa mifumo kwa ajili ya kufunga bodi, na pia wanazalisha finish bora. Hii ni unga mzuri sana kwa ajili ya kufanya skimming. Kwa hiyo leo tutakuwa nao kwenye kipindi cha Ujenzi na watatuambia mambo mazuri ambayo wametuandalia. Tuko na Erka, ni mdada mrembo, atakwambia namna gani unaweza kujipatia bidhaa za Knauf, lakini Knauf ni wakina nani, wako wapi, na wewe mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, kwa nini uanze kujenga nyumba yako kwa kutumia bidhaa za Knauf? Karibu kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi.
Asante. Kwanza Erka, tunapenda kujua Knauf Tanzania ni wakina nani?
Knauf Gypsum yenyewe ni kampuni kubwa sana iliyoanza mwaka 1932. Imekuwa na mpaka sasa hivi tuna zaidi ya viwanda 300 duniani, tuko kwenye nchi zaidi ya 90, tuna wafanyakazi zaidi ya 40,000, lakini vile vile kwa Tanzania tumekuja pia kwa ajili ya kuwekeza na kuwa na kiwanda kitakachozalisha gypsum zetu hapa Tanzania.
Uwekezaji wenu sasa hapa nchini Tanzania uko wapi?
Knauf Gypsum Tanzania, kiwanda chetu sisi kinapatikana Kisemvule, ambapo hapo ndipo tuna viwanda vinne ndani ya campus moja, kwa maana kwamba tunazalisha bodi, tunazalisha chuma kwa ajili ya mifumo ya bodi, pia tunatengeneza poda ya skimming, lakini vile vile tuna line kubwa sana ambayo tuna plan pia ya kuexpand kufikia miaka miwili mitatu ijayo, capacity yetu itakuwa kubwa zaidi ya hii tulionayo.
Watanzania wengi wanafunga gypsum sasa hivi. Tueleze kuhusiana na bodi ya Knauf.
Knauf tumekuja kitofauti kwa maana kwamba tunatengeneza bodi zenye aina tatu tofauti. So tunatengeneza bodi kwa ajili ya matumizi ya kawaida, yani kazi za ceiling, kazi za partition za kawaida, lakini vile vile tunatengeneza bodi zinazostahimili unyevu na tunatengeneza bodi ambazo zinastahimili moto kwenye maeneo ambayo utajenga, ambayo kama ni jikoni, sana sana commercial kitchens au hata majiko ya kawaida, unatumia bodi ambazo zile zinastahimili moto. Na pia bodi zetu sio tu kwa ajili ya ceiling. Tuna bodi kwa ajili ya ceiling ya milimita 9, lakini tuna bodi kwa ajili ya kazi za kuta ambazo ni bodi za milimita 12 mpaka 12.5.
Kuachilia mbali bodi mnazozalisha, ni bidhaa gani nyingine mnazalisha Knauf?
Aha, okay. So kama nilivyosema pale awali kwamba sisi Knauf Gypsum ni wazalishaji wa mifumo. Kwa maana hiyo, unapokuwa unafanya kazi yako ya bodi, unakuwa unahitaji chuma, unahitaji skimming powder, utahitaji paper tape, utahitaji hata screw kwa ajili ya kuifungia ile bodi vizuri kwenye sehemu yake. Kwa hiyo sisi Knauf tunachofanya, tunakupa kila kitu, kwa sababu bidhaa ya bodi ndio sisi tuliobobea, ila tunatengeneza pia chuma kwa ajili ya kufunga mifumo ya tofauti.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tuko na Knauf Gypsum Tanzania. Wanazalisha vitu vizuri sana, ni mifumo bora kuhakikisha kwamba sasa hivi unapojenga jengo la kisasa, liwe ni hoteli, iwe ni jengo la Mkutano au iwe ni kanisa au nyumba yako ya kuishi, Knauf wako pale kuhakikisha kwamba unapata mifumo ambayo ni sahihi, ambayo ni nafuu, na nyumba yako unaweza ukaibadilisha wakati wowote, kwa sababu umuhimu wa kutumia bodi ni kwamba ukitaka kubadilisha muonekano wa nyumba yako hakuna shida, unahamisha tu bodi zako kutoka sehemu moja kwenda nyingine na unaifanya eneo lako linakuwa kubwa, unaweza ukalitumia tena kwa matumizi mengine. Watu ambao wanakuja pale Knauf wanaweza kupata mafunzo au uelewa kuhusiana na bidhaa zenu.
Knauf imewekeza katika idara ya mafunzo, na idara yetu ya mafunzo inachofanya ni kufundisha watu wa aina tofauti. Tunafundisha mafundi wa kawaida kabisa, hata waliojifundisha wenyewe, aliopita VETA au ni fundi tu mtundu mzoefu, tunamfundisha. Tunafundisha mainjinia, kwa maana kwamba professionals wote, kama wewe ni engineer, ni architect, ni QS, ni nani ambaye umesomea ujenzi au chochote, una background yote ya construction, pia tunakusaidia kujua zaidi. Ila hata kama wewe ni mdau tu unayependa kujifunza, tunafundisha, kwa sababu idara yetu ya mafunzo sisi tunafundisha kwa moduli, na hizi moduli tunakuwa tumezipanga kuanzia rahisi zaidi mpaka mwisho complicated zaidi. Kwa hiyo inakuwa inampa mtu nafasi ya kujua jinsi gani ya kuzitumia. Kwa hiyo ukishanunua bodi kwetu, inawezekana wewe unapenda na umevutiwa, unataka kuja kufanya kazi ya drywall au kutumia partition. Njoo kwetu, tutakupatia, tuna timu ya technical itakusaidia kuelewa ni nini unahitaji. Baadaye tuna timu ya mafunzo ambayo inaweza ikafika mpaka site ikakusaidia kujua wewe ni namna gani ufunge bodi zako kwa usahihi.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, Knauf wana mambo mazuri. Knauf sasa hivi wako kwenye kipindi cha Ujenzi kuhakikisha kwamba wewe fundi ambaye unajenga, una kazi yako umekuwa ukifunga bodi, sasa fika Knauf, ongeza ujuzi, ongeza mfumo, badala ya kutumia mbao tu umezoea kupiga blundering kwa kutumia mbao. Sasa fika Knauf, jifunze kutumia mfumo wa chuma na uanze kujenga gypsum bora kwa kutumia chuma. Lakini pia pengine wewe unafanya skimming, sasa kuna finish bora kutoka Knauf ambayo yenyewe ni nzuri sana, inakupa ukuta ambao kwa kweli huwezi kuamini. Mambo ni mazuri, mambo ni moto, na atafanya nyumba yako ionekane inakwenda na wakati sana sana sana. Mtu sasa anahitaji aidha ni bidhaa za Knauf au anahitaji kupata hayo mafunzo, mnapatikana wapi?
Okay, ofisi zetu za Knauf zinapatikana Kinondoni, mtaa wa Mwindu. Pale ukifika utaweza kupewa maelekezo yote jinsi gani ya kujiunga na mafunzo yetu, mafunzo tunayafanyia wapi kwa muda huu, na namna gani ambavyo wewe unaweza ukapata kuwa mmojawapo wa washiriki wa mafunzo yetu. Kwa ufika ofisini kwetu Kinondoni, mtaa wa Mwindu, utaona jengo la bluu limeandikwa Knauf kubwa kabisa. Karibu sana.
Nikushukuru Erika.
Shukrani sana. Asante sana.
Karibu kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante sana.
Tupo tunaangalia ujenzi wa show design ya jiko la kisasa kabisa. Kwanza, kwa nini anatumia material anayoyatumia, yana faida gani? Lakini pia na wewe pia unawezaje ukatumia material kama haya kudesign urembo wa gypsum kwenye eneo lako ambalo unataka kulidesign urembo, kwa sababu kuna eneo unaweza ukapiga urembo wa kawaida, lakini kuna gypsum ambayo unaitumiaje ili kupatia urembo ambao ni mgumu lakini unaweza ukapatikana. Na hiyo ndo story kubwa kwenye kipindi cha Ujenzi leo. Hongera kwanza.
Asante sana.
Kwenye ujenzi tumekuwa tukionyesha sana hizi ujenzi wa spasina ndio ambao mara nyingi huwa unatoa maumbo ya duara kwa urahisi. Lakini tumekuta hapa wewe unajenga, unatengeneza hii show design kwa kutumia bodi. Unawezaje kwanza kupata michoro ya square namna hii kwenye bodi?
Cha kwanza kabisa tunahitaji mbao, misumari, gypsum board.
Na mbao na misumari ambayo unahitaji ni mbao za aina gani na misumari ya aina gani?
Mbao tunazozihitaji ni mbao za 1 by 1, 1 by 2, 1 by 1 unaweza kuzitumia kwa sababu unaweza ukachukua mbao ya inchi 2 by 2 ukaichana katikati kwa ajili ya kuanza kutengenezea urembo. Na misumari tunayohitaji, tunahitaji misumari ya kwanza ni ya concrete kwa ajili ya ukuta, alafu pili kuna misumari ya mbao, alafu na ya tatu ni misumari ya bodi.
Unafanyaje kazi yako yani kuanza kupata urembo kama huu?
Baada ya kumaliza kuchora, tunahitaji mbao kwa ajili ya kuanza kutafuta design yoyote. Tutakavyozipiga pale mbao ukutani, tutaanza kufunga bodi, na zile bodi tukishamaliza ile plane, tutakuja kuanza kutafuta urembo wa ule ambao tutakuwa tunahitaji kuutumia kulingana na mazingira husika.
Sasa kwa hapa kwa mfano huu urembo ambao umeutengeneza ni umetengeneza urembo wa square. Urembo huu wa square au mikunjo hii unaipataje?
Hiyo mikunjo utakavyochora unaipata kwa kutumia zile mbao, utakata vipande vipande kidogo kwa ajili ya kuvipiga pale juu, utafute round yako ambayo unakuta ulishaichora, kwa unakuwa unaifuata ile mchoro wako.
Aha. Na katika sasa ufungaji wa hii bodi mnatumia nini? Mashine, mnatumia kitu gani?
Tunatumia mashine aina ya compressor kwa ajili ya upepo, kwamba kwa sababu misumari yetu inakuwa ina push, yani inasukumwa na upepo.
Kwa nini umetumia mbao na wala sio chuma kwenye kudesign urembo kama huu, wala ile gypsum ya Supasina ambayo ni ya kugandika?
Sawa, tunaanza labda kuelezea kwa sababu gypsum za Supasina ukizitumia na zile katani mara nyingi sana kwa ukanda huu wa Dar es Salaam unakuwa na joto jingi sana. Hivyo bati inapokuwa inapata joto kwa wingi, ile gypsum Supasina inaachia, inakuwa inavuta kreki kwa sababu juu bati inapata moto, kwa ile pale inasinyaa. Alafu cha pili, chuma ukitumia zile screw, mzigo utakavyoanza kuwa mkubwa, ile screw waga inatanua ile shimo kwenye ile chuma. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kukuta screw haina uwezo wa kuhimili pale kwenye chuma. Na ndio maana tunatumia zaidi mbao ambayo haina uwezo wa kutanuka lile shimo lolote ukiweka msumari au screw yoyote.
Na kwenye eneo kama hili sasa, decoration yake kuachilia mbali tu design yenyewe tayari ni urembo, mnaongeza vitu gani tena kuweka nakshi?
Kwa hapa kuweka nakshi, tutakavyomaliza itakuja kufanywa skimming. Itakavyomaliza skimming, tutakuja kupiga rangi kulingana na mazingira kwamba hapa inastahili kae rangi ipi kwa ajili ya kuvutia mteja.
Mtazamaji, hii ni kazi nzuri ambayo tumeweza kuiona hapa. Hili ni eneo ambalo linatengenezwa urembo mzuri hapa wa showcase ya jiko. Hili ni jiko ni kubwa, ni jiko zuri, jiko la kisasa ambalo limedisainiwa hapa, lakini pia mteja ameona pia atengeneze na urembo wa gypsum hapa kwenye jiko lake. Hili ni jiko la nje kwenye nyumba. Kwa hiyo ameona atengeneze na urembo wa gypsum hapa kuhakikisha kwamba nyumba yake inapendeza sana sana sana. Ni wewe tu kuniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunakuwa na mapumziko mafupi, tukirudi tutakuwa hapa kwenye segment yetu ya fahari ya nyumba.